Maneno ya Bernardo Mtakatifu yaikaribisha siku njema ya leo yakisema, wafanye malaika kuwa rafiki zako. Haijalishi wewe ni mdhaifu kiasi gani au umezungukwa na maadui hatari kiasi gani. Hatuna la kuogopa tukijiweka chini ya walinzi hao. Tarehe 29 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Malaika ni roho tupu, wana akili na utashi na wanaishi mbinguni pamoja na Mungu. Wao ni wajumbe wa Mungu kwa wanadamu. Wale malaika wanaoleta habari kuu kutoka kwa Mungu wanaitwa malaika wakuu. Majina yao yanatambulisha kazi zao. Mungu aliwaumba malaika katika hali ya utakatifu. Aliwaumba kabla ya kumuumba mwanadamu. Kabla ya kuwekwa mbinguni, Mungu aliwajaribu kuona kama ni watii kweli kweli. Lusiferi, mkuu wa malaika waovu, alimwasi Mungu pamoja na malaika wengine pamoja naye. Malaika Mikaeli pamoja na malaika wema alipigana nao. Malaika waasi walifukuzwa mbinguni. Malaika wema wakajaliwa kumwona Mungu na kufurahi naye milele. Mtakatifu Mikaeli ndiye mkubwa wa malaika wote wema. Mtakatifu Gabrieli, malaika mkuu, ni mmoja wa malaika saba waliochaguliwa na Mungu kusimama karibu na kiti chake cha enzi kwa kutumwa ili wapeleke habari anayowatuma. Husemwa kuwa malaika Gabrieli alimwongoza nabii Danieli kuandika juu ya kutawala kwake Masiha. Ndiye aliyewapasha habari Elizabeth na Zakaria ya kuwa watamzaa mtoto atakayeitwa Yohane Mbatizaji. Ndiye aliyempasha habari Bikira Maria ya kuwa atakuwa mama wa Mungu kwa tendo la Roho Mtakatifu. Ndiye aliyewapasha habari wachungaji ya kuwa mkombozi amezaliwa Bethlehemu, na ni yeye aliyemwambia Yosefu akamfiche mtoto Yesu Misri ili asiuawe na Herode. Na hivyo ndivyo malaika mkuu Gabrieli alivyofanya kazi ya upashaji habari. Kati ya Wayahudi waliochukuliwa uhamishoni Ninive, palikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Tobia. Siku moja baada ya kuzika maiti ya ndugu yake, alichoka akalala nje. Mavi ya mbayuwayu yalimdondokea machoni, akawa kipofu. Tobia mzee alikuwa na mtoto aliyeitwa naye Tobia. Basi alimtuma kwenda mbio huko Rages kutaka fedha alizomkopesha mtu mmoja rafiki yake. Kwa kuwa Tobia mdogo hakujua njia, alijitafutia kiongozi kijana wa kwenda naye. Kijana huyo hakuwa mtu bali alikuwa malaika Rafaeli. Siku ya kwanza alipofika kwenda mto Tigri, Tobia alishuka mtoni kunawa. Alipoingia majini, samaki mkubwa akajitokeza kutaka kumuuma. Tobia akapiga kelele kwa woga, lakini malaika alimwambia, mkamate samaki, mvute ng'ambo na kisha umpasue, uweke moyo na maini na nyongo, kwani ndiyo dawa ya kufaa. Tobia akafanya vile kama alivyoagizwa. Malaika akamwambia Tobia njiani, ukifika nyumbani, twaa nyongo ya samaki, mpake baba yako machoni na kisha atapona. Tobia mzee na mkewe Ana walitoa machozi ya furaha walipomwona mtoto wao amerudi. Tobia akatwaa ile nyongo akaipaka kwenye macho ya baba yake, yakatoka maganda meupe, kisha baba akaona. Walimwita yule mtu aliyemwongoza kutaka kumtolea nusu ya mali yao, lakini yule kiongozi akawajibu, ndimi Rafaeli, mmoja wa malaika saba wanaosimama mbele ya Mungu. Waliposikia hayo walishangaa.
Wakashikwa na woga, wakapiga magoti, wakainamisha nyuso na kumheshimu. Huyo ndiye Rafaeli, malaika mkuu. Leo hii tunaadhimisha sherehe ya malaika wakuu watatu, Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Maana ya majina yao ni kama ifuatavyo. Mikaeli, nani kama Mungu? Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 10 mstari wa 73. Gabrieli, Mungu ni mwenye nguvu. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 8 mstari wa 16. Rafaeli, Mungu ni mponyaji. Rejea kitabu cha Tobiti sura ya 12 mstari wa 15. Hawa watatu wanaitwa malaika wakuu, neno linalomaanisha watawala wakuu, kwa kuwa Mungu alikuwa amewakabidhi wajibu mkubwa. Neno malaika humaanisha mjumbe, kwa kuwa wajibu wao mkubwa ulikuwa ni kutumwa na Mungu kwa wanadamu. Sio rahisi kwetu sisi kuelewa malaika ni viumbe wa aina gani. Kidogo tunachofahamu kuhusu wao ni kile tunachokipata katika maandiko matakatifu. Kama Mungu asingalituambia, tusingeliweza kufahamu juu ya uwepo wao. Mungu aliumba ulimwengu, kisha akamuumba mwanadamu aliyemweka kuwa kilele cha uumbaji wa vitu vyote. Lakini kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, aliwaumba malaika. Kama ilivyo kwa wanadamu, Mungu hakuhitaji kuwaumba malaika. Aliwaumba kutokana na upendo wake ili washiriki maisha na furaha yake. Malaika hawana miili, wao ni roho tupu. Mungu aliwapa akili, yaani uwezo wa kumjua Mungu na vitu vilivyoumbwa, kumpenda Mungu na kila kilichochema. Mungu aliwapa pia utashi, uwezo wa kufahamu nini cha kufanya. Aliwafanya wenye nguvu kuliko wanadamu, wenye akili na nguvu kuliko tulivyo sisi wanadamu. Hata hivyo, uzuri wao, uwezo wao wa kiakili na utashi wao hauwezi kulinganishwa na ule wa Mungu. Hawa waliumbwa ili kumhudumia Mungu, na furaha yao hutokana na kuhudumia kwao. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Malaika hawa wako wangapi? Malaika wako maelfu kwa maelfu. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Jambo hili linathibitishwa katika waraka wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11. Na majina yao je, yanaitwaje? Majina ya wale watatu ambao tunaadhimisha sikukuu yao leo, licha ya kuwa ni majina kamili, huashiria kazi ambayo Mungu amewakabidhi. Kwa hakika malaika hawahitaji majina kamili. Tunawapa watu majina kuwatofautisha, kutaka usikivu wao tunapowaita na kadhalika. Lakini Mungu anawafahamu malaika wake kwa kina. Anaongea nao sio kama kundi, ila kama malaika binafsi. Na malaika sio kama wanadamu kwamba usikivu wao unasumbuliwa kiasi kwamba wanahitaji kuitwa kati ya wengi, kwa kuwa akili na uwezo wao wa kiroho umeelekezwa kwa Mungu peke yake na hutenda yale ambayo Mungu anapenda mara kwa mara. Je, kuna usawa baina ya malaika? Hakuna malaika wawili walio sawa. Mungu ameonyesha uwezo wake na upendo wa kuwaumba tofauti tofauti. Maandiko matakatifu yanazungumza juu ya makundi tofauti ya malaika, lakini majina yanatolewa kwa makundi tofauti: makerubi, maserafi, tawala na mamlaka hayamaanishi chochote kwetu. Ni udadisi kufahamu kwamba Wayahudi waliyafahamu majina haya ya makundi kutoka kwa Wababilonia ambao waliishi kati yao kwa miaka walipokuwa uhamishoni. Tusiwe na mashaka juu ya majina yaliyotolewa na malaika kuhusu makundi yao, idadi yao na kadhalika, kwa kuwa elimu ya haya au ujinga juu ya haya hakuathiri imani yetu ya Kikristo. Katika maandiko, Mikaeli anaaminika kuwa ni mkuu wa jeshi la mbinguni. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Kuna malaika wabaya. Mungu halazimishi zawadi zake kwa yeyote. Kwa hiyo aliwaumba malaika wake kwa uhuru kamili, yaani aliwaachia uhuru wa kukubali au kukataa zawadi zake. Cha kushangaza ni kwamba baadhi ya malaika walikataa zawadi za Mungu, wakakataa kubaki viumbe tu na walitaka kuwa huru pasipo kuwa chini ya Mungu. Walitaka wao wenyewe wawe Mungu. Mara tu baada ya malaika kufanya chaguo lao au kuandamana na Mungu au la, mgawanyiko mkubwa ulitokea mara baada yao kati ya wale ambao kwa shukrani kubwa walikubali kupokea mpango wa Mungu na upendo kwa ajili yao na wale ambao walikataa mpango huo. Tangu pale malaika wamewekwa katika makundi mawili, yaani malaika wema na malaika wabaya. Malaika waaminifu walibaki katika muungano na Mungu wakifurahia amani na upendo wa milele, wakati wale waasi walijitenga naye milele. Hawa malaika waasi walikuwa na dhambi ya kiburi. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 6. Na haikuchukua muda walionja madhara yatokanayo na upumbavu wao, kutenganishwa na Mungu ambaye ndiye chanzo cha uhai wao na uwepo wao. Ule mwanga mwangavu uligeuka kuwa ni giza kuu. Ile furaha kuu ipatikanayo katika muungano na Mungu iligeuka kuwa huzuni na maombolezo. Upendo wao mkubwa kwa Mungu uligeuka kuwa chuki kuu kwa Mungu na yale yaliyo mema. Baada ya kufanya chaguo lao katika ufahamu kamili na uhuru, hawana tena mwale wa matumaini kupata tena kile walichokipoteza. Ukweli ni kwamba hawakupoteza kitu ila Mungu mwenyewe, tena walimpoteza milele. Malaika wabaya wanapewa majina kadhaa katika maandiko. Ibilisi, yaani Satan, ni neno la Kiebrania ambalo humaanisha adui. Ni neno ambalo hutumika katika pepo mwovu kwa ujumla, lakini laweza kumaanisha jina la jumla kwamba huyu ni mkuu wa malaika waasi, kama Mikaeli alivyo mkuu wa kiongozi wa malaika wema. Jina Shetani au devil linatokana na lugha ya Kiyunani na Kigiriki, likimaanisha maana mbili: ndumi la kuwili au mshitaki au mdanganyifu. Hili ni jina la kawaida kwa malaika wabaya. Pepo mbaya au demon ni jina jingine kwa roho asi, jina ambalo Wayahudi walichukua kutoka kwa watu waliokuwa wakiishi kuwazunguka. Hawa pepo wabaya wanaonyeshwa kama wanyama wenye sura mbaya, nusu ya mnyama na nusu ya mwanadamu, jini. Kama mababu zetu, Wayahudi pia walikuwa na uelewa mdogo kuhusiana na hawa pepo wabaya. Kila jambo ambalo hawakuweza kulielezea walifikiria kwamba lilitokana na pepo wabaya, mfano magonjwa na majanga yaliyomsibu mwanadamu. Imani inatufundisha kuwa roho wabaya wana lengo moja kati ya mengi: kuharibu kazi ya wokovu wa Mungu ndani yetu. Kutokana na lengo hilo, wanashawishi na kutuhadaa tutende dhambi ili nasi tuasi na kushiriki katika huzuni yao milele. Shetani alimjaribu hata Yesu mwenyewe. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kinyume na kile tunachoweza kufikiri, maajabu ya Yesu yalikuwa majaribu na vishawishi vya kweli kama yanayotukumba sisi. Shetani aliendelea kumshawishi Kristo mara nyingi sana ili aikamilishe ile kazi ya ukombozi kinyume na mpango wa Mungu.
Ili kutusaidia kushinda majaribu na vishawishi vya Shetani, Yesu mwenyewe anatuambia, kesheni na kuomba. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Tumgeukie Mungu na kumuomba msaada. Usiruhusu tuanguke majaribuni. Hakuna majaribu yanayotusibu ambayo hatuna nguvu na uwezo wa kujizuia, kama alivyoandika Paulo kwa Wakristo wa kanisa la Korinto. Mungu hatamruhusu shetani atujaribu kupita nguvu zetu. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Maneno haya ya Paulo yatushawishi kwamba shetani yuko chini ya utawala wa Mungu. Kabla ya Yesu kuja duniani, dhambi iliwaweka wanadamu wote chini ya utawala wa shetani, kiasi kwamba Yesu mwenyewe anamuita shetani mfalme wa dunia hii. Lakini kwa ujio wa Kristo Yesu duniani, mambo yamebadilika kabisa. Kristo alimshinda shetani kabisa alipokuwa ametundikwa msalabani, uwezo ambao amewashirikisha wafuasi wake pia. Baada ya ujio wa Yesu, shetani anaweza kulinganishwa na mbwa mkali, anatamani kung'ata lakini amefungwa mnyororo. Mbwa huyu anaweza kupiga mayowe kadiri anavyotaka, lakini swala la kung'ata watu hawawezi, ila tu wale ambao kwa ujinga wao wanamkaribia katika maeneo yake. Kwa bahati mbaya, wengi wetu sisi Wakristo tumeendelea kuwa na woga kuhusu pepo wabaya, kana kwamba Kristo hakumshinda na kumfunga mnyororo. Tumekuwa Wakristo lakini tunaishi bado kama wapagani. Tunapokumbwa na majanga kama magonjwa, vifo na kadhalika, tunajaribu sala za Kikristo, dawa za hospitali, lakini tunapoona kwamba mambo hayaendi haraka kadiri ya haraka zetu, tunashawishika kutolea mizimu sadaka. Huu ni upumbavu uliokubuhu, kwani kunadhihirisha kwamba imani yetu bado ni dhaifu sana. Shetani hawezi kutusababishia magonjwa wala majanga, wala shetani si mponyaji na kinga dhidi ya hayo. Sisi ni watoto wa Mungu na si watumwa wa shetani kamwe. Shetani hawezi kutudhuru sisi kimwili. Anaweza kutudhuru kiroho tu, ikiwa kwa ujinga wetu sisi wenyewe tunamruhusu. Lakini inatosha kwa pepo wabaya. Leo hii tunaadhimisha sikukuu ya malaika wema, na sasa tuongee juu yao. Kazi ya ajabu ambayo malaika wanafanya kwa ajili ya wanadamu. Katika kuadhimisha sikukuu ya malaika wakuu Gabrieli, Mikaeli na Rafaeli, kanisa linatutaka tuwaheshimu malaika wote kutokana na upendo wao na kutujali sisi na kumsifu Mungu kwa kuwaumba. Kama tulivyosema hapo juu, Mungu aliwaumba kutokana na upendo wake kwao. Sasa tunaweza kuongeza kuwa Mungu aliwaumba kutokana na kuwapenda wao na kutupenda sisi pia. Enyi watakatifu malaika wakuu, Mikael, Gabriel na Rafael, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.